Swala la amani katika nchi yetu, swala la kuwajibika katika kazi zetu, na swala la uadilifu katika mambo tunayoyafanya. Kwa kweli hayo ndio mambo ambayo sote tukiyashika, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia mafanikio makubwa. Kwa sababu maendeleo msingi wake ni amani. Huwezi kupata maendeleo kama kuna vita. Ndugu zetu tunawaona nchi mbalimbali wenye vita, hakuna maendeleo. Kilichopo kule ni kila kitu kuharibika, maisha ya watu kuharibika, familia kusambaratika. Basi kwa hivyo amani ndio msingi wa kila jambo. Lakini baada ya amani, kama alivyosema khatibu, watu wawajibike, kila mtu kwa nafasi yake. Kama walimu watawajibika, watoto wetu watafanya vizuri. Kama madaktari na wauguzi watawajibika, huduma za afya zitakuwa bora. Hayo ndo tunayoyataka. Kwa hivyo kila mtu awajibike. Na khatibu katuambia hapa kwamba hiyo nayo ibada. Maana ibada ni jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na kuliridhia. Kwa hivyo kazi zetu tunazozifanya tukitoka asubuhi kwenda kazini kila siku, tuko kwenye ibada.
Ndugu yangu katika imani, endapo tutashikamana, basi bila shaka tutafikia malengo. Na ndiyo maana hata katika utaratibu wa nchi yetu tunavyoona kwamba nchi imeshikamana, watu ni wamoja. Katika nyakati nyingine watu walikuwa na mitafaruku, huyu hamziki huyu, huyu anamkemea huyu, lakini sasa hivi alhamdulillah viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana, nchi ni moja, watu wanapendana, watu wanashikamana, na ndiyo tunaswali kwa pamoja. Haya ndiyo mapenzi ya dini yetu ya Uislamu, ndugu yangu katika imani. Lakini tutambue haya yote hayatapatikana, hautapatikana mshikamano isipokuwa ipatikane amani na utulivu katika nchi. Tuko hapa yaumul jumaa, tunasomeana hutuba, tumekuja kwa ajili ya ibada, lakini hapo hapo tutafakar, kuna wenzetu hawana muda kama huu,